Rieta. Ashwali kabisa basi, ndugu mpenzi mtazamaji, moja kwa moja ni tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. Acceleration ndo title ya movie manze pale basi, kumbe ni msee atambulikana na jina Dolph Lundgren. Vile vile pale basi, kumbe kuna kike atambulikana na jina Rona, na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe already hapa hivi walioja kuingia upande wa pili pale basi, kumbe kwa kikosi chake mshenzi aliyekuwa pale yojulikana jina Ken. Ken alikuwa ni moja miongoni mwa waliokuwa pale wale majagiri hatari. Kisha na maana sema manze kazuke cheki kila mtu lazima this time ibidi pale basi na aweje kupata kujitetea. Ruga kageuka maskini pale ni rasharasha za malitati brother brother. Cheki cheki. Sharatosha ni kwamba this time moho kumanze kumbe na kuwabia anajulikana jina Hannibal. Kitu baya manze pale kumbe sasa hivi na kuwabia. Cheki. Badilishana pale basi kumbe makushoto kulia haswa manze kweli sasa hivi na mwenzetu mambo mbaya. Vipi vipi? Ulia wa ulia. Hapa sasa ibaki basi pale basi ndivyo hivyo. Katambe ni kazuke. Vipi lugha? Rieta. Acceleration ndo title ya movie basi, ndugu raranko anti bibile kamze Jimmy Saika ni wana Cinetela Pictures presentation ukilipenda na wana Seven Heaven Production kama kawa. Hawa ni wana Club Vegas Production. Dolph Lundgren starring ukulasani pale basi Chuck Liddell Rieta vile vile pale na Taribana Safi Kiki utamjua kumtabuna jina Lona Quinton Rampage Jackson miongoni pale basi kumbe na kuambia ni mwa wengineo. Introduction mwanzo mwanzo Rieta wazi kabisa hali haswa manzi pale basi kube ruga yani masaa 8 yaliyoweja kupita 8 hours earlier. Yes, kube mwendo ulikuwaga pale kumbe sasa hivi ni wa saa 5 usiku na ikahusika ni kwamba kumbe already kike wetu hapa atabulikana na jina Rona alikuwaga taabani.
Any wrong turn, and innocent people can pay the price.
Wasikia namna gani kabisa kulingana na hii business yenye kumbe sasa hivi supu huaga yuwafanya kwa yote tu, ukiweja kukosea kwa sekunde moja, hiyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe kwa sasa hivi manze watu wataweja kuyapoteza maisha yao. Amini usiamini, already kumbe kwa muda alikuwaga pale basi yuwamfanyia jamaa tabulikana na jina Mr. Dolph Lundgren kazi, yani msia tabulikana na jina Mr. Vladik. Na ukilipenda zaidi kumbe already pale Mr. Vladik aliweza kumpatia kibarua chenye kumbe kwa sasa hivi ni aweje kuhakikisha kwa muda wa masaa 8 kike mwenyewe ashaweja pale basi kuangamiza wote waliokuwa pale ni maassociate wake jangili pale na jina Vladik. Kumbe ilano wakati wenyewe jua ni kwamba kumbe already maassociate nao walikuwa tayari wako na fahamu na wakajua kuelewa vizuri already kumbe this time mambo hapa yanaweza baki kuwa ni tofauti. Cheki twingine tumevalia pale basi maski ya kina tunono, na ukweli ni kwamba kumbe hapa tumshenzi tulikuwa pale basi na tunafuatana na kike. Sababu ni kwamba kumbe already mami ilikuwa semekana ako nazo pesa upande wa pili pale basi kumbe kwa buti la gari lake, na ukweli ni kwamba kumbe zile do zenyewe yani makauzi ndo walikuwa wazihitaji Rieta mpaka kwa muda wa saa yani lisaa limoja mzima mzima. Amini usiamini, mami alikuwa pale na yuo hepa wale majagiri. Yes, Omitiri drug dealer kawaida. Kumbe sasa hivi yote kike aliyoja kuonyeshwa hapa ni aweje kuchukulia ile balance na yenye kumbe kwa sasa hivi na ilikuwa imesalia. Cheki mabo moja kwa moja ilibidi pale basi ni aweje kuingia area. Kumbe kawaida pale majagiri kuja kuitishwa deni inakuwaga ni shida. Wayakai marisasi la sharasha na moja kwa moja kiki akaja kuchomoka hapa already pale basi kumbe na ganji Kenothia panda wacha ufala patwa marisasi maskini kumbe sasa chizi mtani upande wa pili pale kado Rieta mami moja kwa moja kumbe this time naweje kupata kuingia upande wa pili pale kwa gari, lakini alikuwaga na habari tayari ashaweja kuelewa vizuri. Jua ni kwamba ndio aweje kufanya hii kazi mwanawe pale basi kumbe kijana na alikuwaga tayari ashaweja kutekwa nyara haswa hapa na yule kauzi atapatikana na jina Mr. Vladik. Na isitoshe kwa gari lake kike already lilikuwaga limewekwa mtambo wa kamera kiasi ni kwamba sasa hivi itabidi pale ni aweje kufuata sheria na masharti zake Mr. Vladik, ama la sivyo mwanawe akipate cha mtema kuni. Brother, nakuambia hapa pale kweli mambo ni shida.
Talk right now.
Rieta ni mzee na jina David sasa hivi yuampigia simu, lakini kumbe Kairetu akajua kumuonyesha siwezi nikaongea sasa hivi. Already kumbe niko busy na niko kazi.
Na ukisikia ni kwamba kumbe yako busy na ako kazi, brother nakwambia kumbe hapa si cha mchezo. Mara hiyo hiyo kumbe ni aje? Alikata kauli moja kwa moja ni aweje kuingia hapa hivi kwa kafe fulani. At least kumbe kule hotelini aweje kupata kahawa, ukaweje kusikia ulide kumbe sasa hivi kwa masaa 7 yajayo. Yes, ako nacho kibarua kigumu. Leo hii hakuna kulala. Makosa. Vipi Rona? Kabisa pale ujue uchungu wa mwana ni mama. Na mara hiyo hiyo already kumbe kwa tata ikabidi already pale amedunda moja kwa moja mpaka upande wa pili pale ndani ya hoteli. Raudi hiyo already kumbe sasa atakiingia upande wa pili kule hotelini, jua ni kwamba kumbe kauzi atapikana na jina Vladik anamuona. Hapa already kumbe tata napo kunao mashinari wawili. Ehe, gutaithia na kimama.
Water, coffee, and privacy.
Yes, water, coffee and privacy. Nataka kahawa, maji na isitoshe kumbe sasa ni aje? Uhuru wangu we ni aje? Umadhi akunywi ama akuli?
No.
Hapana, anaonekana ako na stress zake yani za kimaisha. Mambo namna gani? Already ndio ashaweja kuzichukua zile chapa kutoka kwa mmoja miongoni mwa wale mashinari. Najua ni kwamba already bahasha alikuwaga nazo kadhaa. Yes, na already ile kazi lazima aweje kupata kuimaliza baada ni ya miezi, yani baada ni ya masaa 7. La sivyo, already nakwambia kumbe this time manzi pale maisha yatakuwa magumu. Kidogo ilibidi pale na aweje kumuonyesha ni aje madhi huita.
Here.
I was never here. No aigua. Guku ndunyonete, hujanipata hapa. Riet. Kisha na maana ajaribu pale kujipaguza damu upande wa pili. Shida na kuambia kweli na matatizo manze pale basi zimemraukia kike wetu hapa na jina Rona. Riet office. Ndio hiyo simu.
Enjoying your coffee?
Enjoying your coffee. Kidogo jua ni kwamba kumbe kule kwa ule mtambo already kauzi mwenyewe pale basi na jina Vladik anamuona vilivyo. Na uhakika ni kwamba kumbe sasa kiki anauliza mwanangu na yeye maskini yuko wapi? Kidogo kaja kuonyeshwa ni kwamba already pale venye unapoteza muda na mimi jua ni kwamba kumbe already pale ndio nitazidi kukuwekea mwanao. Hii ni kumaanisha ni kwamba maliza kazi haraka upesi, kisha na maana tata ni uweje kumpata mwanao. Hiyo story ingine itakuja baadaye. Makosa. Kairetu vipi? Liwe liwaro uishi maskini wa Mungu mtoto wa Maurana. Penda usipende already kumbe this time kibarua utaweja kukifanya cha nguvu. Makosa. Alright. Liwe liwaro. Hapa maskini pale basi kumbe ni kujipaguza machozi. Already kilio maskini hapa kwake Kairetu akijua already kumbe sasa kibarua kilicho mbele yake. Alright. Huyo ni moja miongoni mwa wale makauzi. Tayari picha ni kuja kuirarua rarua already kumbe this time huyo wamemalizana. Amebakisha wengine kama 10 walio mbele yake. Shida bini matatizo na kueleza ghafla. Kando na pale already aliweja kuona kuna kauzi mwenye amepiga seti upande wa pili. Kidogo yuwa kumbuka already kumbe sasa hili saga pale na penye lilianzia. Walikuwa hapa pale na jamaa na jina Jimmy.
Place is dangerous.
Back up. Where the hell is Richie?
Right. Na kauzi mwingine atabulikana na jina Lichi. Na isitoshe already kumbe sasa wakiwa area zenyewe hizi walikuanga tayari pale waweje kufanya deal na kikosi kilichokuwa pale ni cha wana Serbian. Na uhakika ni kwamba kumbe already sasa hivi ile deal ilikuwaga pale inafaa iweje kwenda sawa. Kumbe ni aje? Jimmy kako hapa na kumbe this time kakaja kuonyeshwa hii deal ikienda kobo, wewe na Lichi mtaweja kukipata cha mtema kuni. Wagwang ni kwamba kumbe already kweli mami mwenyewe jua ni kwamba sasa hapa hii ni kubukubu. Already pale basi story iliweja kuendelea pale kama siku 3 zilizoja kupata kupita. Makosa. Na ikawa ni aje already kumbe sasa Richi naye amekamu. Kumbe la kwa yani la kushangaza ni kwamba Richi naye anakuaga pale ni moja miongoni mwa waliokuwa pale wale mapedera hatari sana. Na uhakika ni kwamba Jimmy akaonywa, wewe usitoke kwa gari, kaa hapo. Wacha tudiru pale basi kumbe na Richi na yule mwana Serbian. Mambo namna gani? Moja kwa moja kumbe already kwa sasa hivi walikuwaga pale basi wanafaa waweje kupata zana za kivita, kisha na maana sasa hapa already pale basi kweli already kupatiana pesa. Kumbe this time shida ni kwamba already Richi kalikuja pale kakiwa mapuya kapuya kama aire aire mapaf paf pas hata akaoni bere makosa.
А принес?
Yet, mwana Serbia ni hapa kuangalia. Alioja kushanga na akaja kushindwa ni aje niko hapa hivi tuje kufanya deal. Nini baya na huyu? Already Rich manze kumbe sasa hivi boy boy anaonekana ni aje kwa mapuya kaba yale.
Покажи продукт сначала.
Wewe wacha tuje kuona burugo kwanza. Hapana, mimi nataka kuona pesa kwanza. Sio hivyo biashara uaga inafanywa. Leta nikupatie. Ni atia? We buda ni aje?
Are you high?
Are you high?
No.
No.
Mimi niko sober. Yes, na kumbe Richie ndiye alikuwaga na pesa. Kiasi ni kwamba kumbe sasa hivi ikaweja kusemekana hakuna lingine. This time yaweje kuendea zile pesa. Jua ni kwamba kumbe already hii deal ilikuwaga pale basi kumbe ni iweje kuenda smooth vilivyo. Noma ni kwamba kumbe already hapa hivi manze cheki. Richie badala pale basi ni yaweje kuendea pesa alifikia buduki. Wewe ulia wa ulia. Yes, kwanza tumefanya biashara ingine. Hapa hakuna cha tafadhali. Makosa maskini pale basi na kumbe akaweja kumfyatua pale basi yule mulio mulio. Hapo ndiko pahali na penye kumbe sasa shida zake mami zilikuja kuanzia. Makosa.
I know you said you weren't here.
Right, ni kwamba kumbe sasa hivi manze unaonekana uko na shida zako kimpago.
Probably
Madhedi aliweja kujua vizuri manze. Yes, kaile tutigana nao. Wachana na wenye wamekukosea. Lakini vipi? Wewe mami haujui, hauelewi. Jua ni kwamba kumbe already huyu madha alikuwaga pale basi wa mji wa Rona, si mara na wakati wake wa kwanza kairetu pale basi kuja kuwasili hapa. Hapana.
See the next sunrise.
Rieta. Noma ni kwamba kumbe sasa hivi ni aje? Ehe. Gidhana wakati wenyewe alikuja Ken. Ken already kumbe sasa ndiye pedra mkubwa area zenyewe hizi. Kauzi mwenyewe kumbe this time anajulikana vizuri kwa zana za kivita, isitoshe pale money laundering na kadhalika, zile biashara zote noma noma. Kauzi mwenyewe kumbe this time ndiye kusema. Riet. Simu gani already kumbe sasa hivi kwa biashara yake na huyu kairetu wetu pale na jina Rona, sababu anajua vizuri already Rona naye kumbe kike alikuwaga ni mwajiriwa wake huyu jamaa tabikana na jina Vridik, na ukweli ni kwamba kumbe kwa sasa hivi yes, story na heshima ya biashara lazima kumbe sasa na iweje kuwa ingawa ni kwamba kumbe already Ken alikuwaga pale bado yuwa mfuatililia Rona haswa kweli, kumbe kuna siku na wakati mmoja aweje kuwahi kuja kumfanyia kazi. Aliitisha dafu na sasa kumbe this time akaitisha bili na kairetu kumbe this time hataki kukula. Jua already kumbe this time ni yale mambo yenye kwa sasa hivi na yamemkuba yenye yamemkalia. Kauzi kama kawa already pale basi kumbe ameudhika sana na jamaa tabulika naye pale na jina Jimmy, na isitoshe already pale basi kumbe yes, yule kauzi na jina Lichi, kwani wao wenyewe ndio walisemekana already pale basi waliweja kwenda kwa biashara na ikawa mwanzi pale basi kumbe biashara yake Mujiga ikaweja kwenda shagra bagra, pesa hakuna, na isitoshe already mabuduki zake Keni hakuna. Lakini lenye kumbe Keni hakuaga na habari naro ni kwamba kumbe Rona bado alikuwaga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale wamejihusisha kule kwa ile business. Makosa.
It's beautiful, right? Where's my Rona? You buy it. You know, if you don't take it, somebody will.
Yes. Hapa kumbe nikakwambia already kwake Ken anajua vizuri kike mwenyewe kweli ni mfuasi wake yule kauzi na jina Vridik. Hii ni kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi hata kama pale basi kweli anamuongelesha, yes, anachunga sana pale basi kumbe Muri asije akavuka mipaka. Asanta. Angaliweja kujua kike mwenyewe nikakwambia already kweli ako na shida. Kauzi akaja kudai ni kwamba kumbe sasa hivi manze wacha kweli kama ukuli dafu wacha nirudishe hiyo yani nitaibeba ikiwa take away. Hii chakula na ni tamu vilivyo. Urara. Kumbe already na yeye kama mi hapa nikakwambia anapaga venye kumbe already pale basi biashara yake ingaliweja kuisha kwa yale masaa 8. Kajagiri yuko area pale basi kumbe sasa hivi Vridik na anasikia already pale basi venye Ken anatupa mistari hapa. Ehe.
Thank you.
Ehe. Kike naye kumbe sasa hivi hataki mengi. Anadai ni aje asanti. Hiyo story pale basi tukatisie hapo haisuru. Hakuna story ingine. Yani ndio kuigua yako kwira. Mhm. Hutaki pale ni kuongeza mshahara a a. Biashara hutaki pale kuja kunifanyia kazi. Walala. Ikae wendaga atia mutumia uyu na ndukiugaga. Mami hapa pale kumbe anapiga tu kahawa yake mosmos mdogo mdogo. Walala.
So,
Kidogo.
You better.
Bas, ndio hiyo take away yako mzee mzee.
Listen, man, I want you to be careful out there, all right?
Yes, I need you to be careful out there. Jua ni kwamba kumbe already kweli waragai ni wengi. Yes, na kwa niaba ya hiyo story, mimi mwenyewe kumbe already pale niko na business ya kuja kufanya. Safi, kuja kuwatafuta wale makauzi waliokuja kunirusha pesa zangu hizo lazima watalipa. Mara moja kumbe sasa hivi ni aje? Kama mi situchekiane. Wololo yo yae. Za ukweli ni kwamba kumbe already pale basi chizi mtaani hakuaga na habari kike manika kuambia. Hata yeye mwenyewe alikuwaga ni mmoja miongoni mwa wale wahusika kwa ile biashara ya siku 2 zilizoja kupita. Walande kike naye moja kwa moja kumbe Rona ni aje pale basi biashara ni aweje kupata kuifanya kidogo ruga namna gani? Sasa jua ni kwamba Ken alikata kauli pale basi ni kuwatuma mashinari zake. Mohawk mwenyewe na ndiye huyu ameanza pale basi kuulizia ulizia story pale basi na Lichi. Jua ni kwamba kumbe already kajamani Pedra kwa vilabu zingine kama hizi kuwapata mabaunsa. Nani ameona uboi?
Fine, how are you?
Weko enda wewe. Unakuja hapa hivi kama umeulizia mapicha za watu. Manze hata kusalimia watu Mohawk wewe mwenyewe ni nani? Eh, buda boss, hebu tuondoke hapa tuko kazi.
Excuse me.
Kuleta kunyeta tutakuwekelea. Ate what? Kumbe Mohawk ni yule jamaa. Ai, msipojibu maswali itabidi already kweli sasa mumejibu cha nguvu.
Niki turagianĩra. Tunaulizana nini wajiga? Wayagai. Cheki, hata mademu waliokuwa hapa walishangaa. Na niguo gĩtwari haha metiaga. Wewe.
What are you looking for?
This guy, you know?
Oh, Richie. I know.
Yesu mse mnamjua? Alikuwanga anajulikana na jina Richi, lakini sasa hapa
Thank you very much.
Yes, labda pale basi uweje kuuliza jamaa mwenzake pale atabulikana na jina Sami. Safi kabisa. Moja kwa moja kumbe saidi the other. Story namna gani already kumbe kama mimi maskini hapa kweli aliweja kupatana pale basi na kauzi fulani. Chizi mtaani manze pale basi kumbe sasa hivi nikuja kushukishiwa. We mimi sina ubaya. Kajamaa kanajifanya pale basi kumbe ni kama ulio mulio kakuobaoba, lakini already kumbe jua ni kwamba walikuwa na deal hapa na huyu kike wetu na jina Rona. Story namna gani? Kikeni aweje kumpatia pale noti ya so, lakini already kumbe kwa sasa hivi na Emorio kuna burugu aliyoja kupata kumpatililia mami. Kwani already kumbe zile pesa zenye zilioja kuibiwa pale basi kule kwa ile deal yake huyu kauzi na jina Ken. Already kike mwenyewe alikuwaga amejua hizo pesa zenyewe zinaweza kumbe kwa sasa hivi zikamtosheresha kimaisha. Vipi mambo? Ruti basi kumbe sasa hivi naweja kupata kuchomoka. Huyu kumbe already pale ni yule Morio na jina David, najua ni kwamba kumbe already pale basi alikuwaga ni boyfriend yake kike. Moja kwa moja kumbe akaweza kujua location ya pesa pale na penye ziko. Moja kwa moja kumbe this time cheki. Jamani kuanga amejifanya chokosh, lakini already kumbe this time amejua pale na penye ile bagiko iko. Moja kwa moja zile chapa zenyewe ni aweje kuhakikisha ikifikia ni hapo kesho asubuhi do zenyewe zishaweja kuwekwa kwa account tofauti pale basi kumbe kike mwenyewe anaweza enda kokote pote, yani popote kote duniani na hakuna mtu atawahi mfuata. Inakuambia ni plani ya mwaka. Mara hiyo hiyo na Bulio ikabidi pale amejipaga. Mami naye kumbe this time ni mwendo wa saa 7 tayari. Ruga imekuwa ni tofauti, nikakwambia lazima this time aweje kufanya kazi yake huyu mshenzi na jina Vidic. La sivyo pale basi kumbe kwa sasa hivi mwanawe hataishi kumuona maishani. Tena nini?
You can alter the rules.
Unafikiria unajanjaruka sana na kucheki cheki already, kumbe sasa hivi manzeni koridho vibaya re. Hii kazi lazima ibidi pale umeimaliza maliza kabla kumbe this time ni iweje kufikia asubuhi. Makosa. Vipi tena? Maskini pale kumbe sasa hivi alikumbukanga already pale kweli kuna zile ma envelope. Jua nikakwamba nikakwambia zile mabahasha. Brother pale basi kumbe sasa hivi ndizo zenye kike na yani na yuazifuata fuata. Maassociate wake huyu mshenzi atabulikana na jina Vidic, nikakwambia already kumbe kwa sasa hivi mwenyewe pale basi anataka kuhakikisha tayari pale basi kumbe wote. Yes, kila mtu aliye na deni yake amelipa. Yes, mwingine yeyote mwenye anajifanya kichwa already pale basi ameharibiwa business. Makosa.
Dominic, Dominic, Dominic. How you doing, buddy?
Rieta. Huyu ni mmoja miongoni mwa wale maassociate wake Richi.
I've been good.
Kajamaa na jina Patrick. Sasa kumbe una habari ndiye aje. Patrick, kaa chini. Nataka kujua pali na penye Richi huko. Wewe ndio uanga mnakana yeye na already kumbe sasa nikimkosa najua vizuri we mwenyewe kumbe this time uko karibu na yeye. Ni gutiri mundu ta ucio nyonete kajama kalianza kuruka. Yule kwamba kalikuwaga kanamfanyia Ken kazi siku na wakati mmoja, lakini sasa already pale basi kakajoja kujitoshelesha kwa uuzaji wa madawa za kulevya. Huaga sasa kanaliga eti ni kwamba kumbe already pale basi kweli ni kamuraguzi nambari moja. Vipi? Leo kamepatikana.
You say I make mistakes. That what you say?
I ain't saying that.
You just fucking said it. You said I make mistakes. That's what you said.
Well, I didn't mean to say that. No disrespect, Kane. I'm just...
We're gonna find Richie. Dominic.
Richie?
Richie, your boy.
Right, Richie your boy ako wapi? Ehe. Kajamaa kalianza kuzusha manze, mimi mwenyewe hata sijaimuona.
We're gonna find him.
Richie.
Oh, whoa, whoa.
Richie.
Richie.
Oh, yeah, Richie.
Ehe.
Richie, I haven't seen Richie in a while.
Yes, I haven't seen Richie in a while. Sijamuona pale Richie kwa muda. Tigolimo. Unasema kwa muda, muda ni siku ngapi? Eh?
What's a while?
Yes.
Kane, I don't...
Right, sijui labda kumbe siku 4 5 hivi. Basi kumbe hapo ndiko pale na penye kalijiroga. Sababu ni kwamba kumbe yule Dekeni mwenyewe hana mabuduki. Maskini na mabuduki zenyewe alikuwaga pale basi yafaa weje kumpatia associate friend aliyekuwa Mfaransa. Na hisi toshi already kumbe kwa sasa hivi. Yes, hana pesa, pesa already kumbe vile vile alipigwa bafu chafu. Hapa ni shida bini matatizo. Kauzi vipi already kumbe sasa kaliweja kuonekana pale basi kanaficha ninilia mambo pale basi story kumuhusu Richi. Gaidi akadai ni kwamba kumbe sasa hapa manze mtu wangu tutacheza game.
We're gonna play a game.
I wanna play a game.
Cigar.
Na hiyo game manze kumbe sasa hivi itakuwa hebu enda ulete pale kumbe hiyo box. Leta hiyo toolbox. Kumbe already toolbox iko na bunduki mbili. Na moja kumbe sasa hivi already pale ni yake Pato na isitoshe already pale basi ingine ni yake Ken. Shika bunduki yako buda boss. Na isitoshe already na mimi nishike ya mine.
Hapa ibidi kumbe ni aje? Ibidi already pale basi either umeniambia pale na penye Lichi yuko. Ama kumbe sasa nituanze kucheza ule mchezo uwaga unachezwa na wana Russian. Unaweka risasi moja pale basi kwa bunduki. Unaanza pale basi kumbe sasa hivi ama unatishia pale kujifiatua. Yes, mkirigana pale ama siku yako ikirigana ni ile bang, unaenda ukiendaga. Muda wako.
Okay, I'm gonna give you a choice here.
I'm gonna give you a choice here.
Game with me, or you can tell me where the fuck I can find.
Riet. Either pale basi kumbe tuanze kucheza huu mchezo ama uniambie pale na penye Lichi yuko. Jua alikuwa kumbe already pato nako kalikuwaga kanajua vizuri. Hapa already kweli hakaiji kakapatiana Lichi. Sababu ni kwamba kumbe already pale Lichi alikuwaga amemwambia ile diru yenye kumbe kwa sasa hivi waliokuwa pale wameifanya na venye ilikuwaga imeenda. Mambo ni mbaya. We buda manze usifanye nikufia tuwe marisasi. Cheki kalishika bunduki. Mimi naweza nikakuua kina. Huwaga nakwambia sometimes sikupendi. Yes. Waya wa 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 wa. Kufiatua maskini pale kumbe hakuna maridhi. Alright. Kumbe sasa una barini aje? Ken akajua vizuri already kumbe sasa kamujiga kanajua pali na penye Lichi yuko na isitoshe kataboga. Leo ndio kuwalia mguruki.
I believe you're gonna do it. You did. You pulled that trigger, didn't
Rieti, sasa si ulikuwaga umesema hautaweza kufiatua. Sasa umepuru hiyo trigger kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi yes kamchezo na kameanza. Brother, brother. Tulia sasa. Game ni kuonyesha venye uwaga inaanza cheki. Yes, bunduki yake Morio iko na risasi moja. Na isitoshe already vile vile pale basi bunduki yake pale yule Faramanga iko na ridhi, yani iko na ridhi moja pia. Alright. Liwe liwaro. Ndenie nawe brother, brother. Itabidi already kumbe sasa manze pale tumecheza hiyo game, penda usipende. Cheki. Na kwanza kumbe sasa una habari vipi? Keni anamuonyesha ni aje, waacha kuinama. Niangalie kumbe sasa nikiweja kujifiatua. Waya wawa. Twende nikiedaga.
God damn it, you fucking open your
Yes, angalia hapa. Eh? Angalia hapa brother. Vipi? Waya kidole kwa trigger maskini pale basi kumbe best yako kufa. Riet. Kasemekana ni idhana wakati wa Jokolino Saika Pato. Liwa liwaro. Patrick ni idhana wakati wako sasa. Si tuanze kulia, hebu saidia ufala manga. Hata mwenyewe aweje kuchukua bunduki. Venye nimefanya exactly, nilimwambia hiyo game lazima ibidi pale basi atacheza kama hata weje kusema Lichi pale na penye yuko. Kumbe kajoko pale maskini pale basi kaliweje kuelewa hapa manzi. Nikakosea siku yangu manzi iweje kwenda shagira bagra, mimi ni maiti. Makosa.
Nobody believed in you when you were a kid.
Eh, manzi kweli. We ni pro.
You can
Eh? You can do this. Cheki venye kanachochwa. Ya, unaweza fanya hii story.
Not the Dom I know.
Chief atue. Kwani iko nini? Wezi dedi leo.
Pull it! Pull it, motherfucker!
Do it.
Twende.
Do it. Fucking do it, Dom.
Pull it! Waya ayo ikalikufa. Ini atia gakoma. Kamededi manze hata kabla kaweje kutuambia Richi uko wapi.
I don't give a
Wasema nze mweje kupiga raundi mtaani mkuja kuulizia uchizi mtaani pali na penye tunaweza tukampata makosa. Sasa jua ni kwamba Ken already pale ameua kale kajamaa Kenya kagari weje kumwambia pali na penye Richi yuko. Naye Richi aweje kumpatia story already, kumbe sasa hivi venye diru ilienda. Hapa kumbe dada yani kado kado kuna huyu mtoto mdogo pale na jina Mika. Mika jua ni kwamba kumbe already kweli alikuwa ni mwanawe Rona. Noma ni kwamba kumbe sasa hivi already pale mtoto alikuwaga anajua already chenye kinaendelea. Buda boss hapa ameshaweja kumuteka nyara. Na isitoshe mtoto anaambiwa ni aje, usistuke. Madhako ibidi pale basi nimemtuma kazi na hiyo kazi itabidi pale kwa sasa hivi na ameifanya, alafu akuje nyumbani.
See your mom soon.
You will see your mom soon. Kwanza ni aje pigana na Bofro. Yes. Mami, na ndiye huyo already kumbe sasa ni mwendo wa saa 8. Bado yuazidi piga pale basi ziara upande wa pili kule mtaani. Nikakwambia already pale basi lazima kweli apende asipende hizi kazi na aweje ku make sure kwamba amezifanya. Yes, bashara pili target ni temu gani sapuraya. Task ni jamaa aweje kupata kuangamizwa. Na ukweli ni kwamba kumbe kike hapa hivi kuangalia huyu jamaa na jina Temu, jua ni kwamba kumbe already alikuwa ni kama jamaa wa familia. Hii ni ishara tosha kumaanisha ni kwamba kumbe already Rona aliweja kuona hapana. Ona wira wa ngoma ndikuruta wira ucio. Nini wewe? Aha, kumbe nini? Yes. Vladik hapa kuangalia, alikuja kuona kumbe kike unajifanya kichwa. Ngoja kidogo, hebu angalia pale basi kwa mtambo wako wa simu. Already pale basi kumbe ni aje mwanawe ndiye yule kwa mtuno. Makosa maskini pale basi kumbe mashine roho mkujia mzima mzima maskini pale basi kumbe nikoja kumnyanyua toto bio bio. Wo lo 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 lo. Lona, penda usipende. Sasa usipoja kufanya kazi mwanao naye ndiye yuwaumia. Makosa. Muruguo ndakwira niwe turahura mbara ya mundu mugima. Mwanao tunampiga kichapo cha umbwa mwizi hapa. Makosa.
Riata saidi the other ilibidi already kumbe tata papa leki kenaweje ku make sure ni kwamba kweli amedunda moja kwa moja mpaka eneo lenyewe hili. Gateru jua ni kwamba kumbe already pale hakuaga mgeni pale na huyu kike wetu na jina Nora. Aha, akajua vizuri already kumbe sasa, na akamwelezea kike chenye unatafuta utapata.
The kid's not here, Rona.
The kid is not here, Rona. Mwanao hayuko hapa, sijui nini mbaya na wewe kwani.
Can't just let you.
Ai, isibidi pale basi kumbe tubishane. Rona akaja kumuonyesha hapana, nenda ukavute kafegi na huko.
Tell you what. I'm gonna take a smoke break. I'm gonna be back in 10 minutes.
Exactly. Naenda kuvuta kafegi alafu pale nitabak baada ya dakika 10. Yes. Na nisikupate hapa. Kwani manze hili warehouse already kumbe sasa unajua ni la nani.
I hope you find him.
Yes. Na pole sana kwa mwanao. Labda kumbe sasa hivi utakuja kumpata hivi karibuni. Mara hiyo hiyo ni aje Morio na ikabidi pale basi kumbe Gateru ameteremuka pale kwa elevator. Kike naye right. Kumbe already akiwa area zenyewe zile, jua ni kwamba kumbe hapa nako kuna bogi la machinery. Nikakwambia wenyewe wamekuvalia zile maski kabadi. Cheki. Ni akina Kimathi. Ehe, wamekuja inadi. Wako na mpango wa kuja kupereba zile pesa zenye kumbe this time wanahabari already pale ziko upande wa pili pale kwa boot la gari yake Kanyina. Kike naye harakati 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 hapa kumbe sasa hivi zaidi ya sana, kwanza ni kujaribu kumtafuta mwanawe. Jambo na lenye already kumbe alikuwaga ameonyeshwa na Vridik akifanya vile kata umana baya. Cheki cheki. Speedy speedy already kumbe sasa hapa hivi ni kuja kutafuta stakabadhi zenye zingalimsaidia. Kumbe akina Tema nao walikuwa gairi hapa na wakaja kumuonyesha ni aje.
Hey. Here.
Rona, sijui ni nini mbaya na wewe.
If I hey
Oh oh. Jua ni kwamba kumbe already pale basi kweli mwanao hayuko hapa. Hatuwezi tukamficha mwanao, tunakujua wewe ni nani.
me.
Enetoko wewe kedo kioru, tunajua already wewe mwenyewe pale ni moto wa kuotewa mbali.
Positive will come from you aiming a weapon at me.
Ehe.
To find out.
I prefer we didn't. So, if you
Yes, weka bunduki chini kumbe sasa hivi ndoto je kupata kubonga.
Very kind of you. Hey, despite what you may believe, we have a code. Family is strictly off limits.
Yes, family is strictly off limits. Hata kama ningepatiwa kazi kumbe na Vridik niweje kumweka mwanao hapa kumbe sasa kwa hii biashara yangu singeweza. Singemficha kumbe sasa mwanao. Kwani manze siwezi nikakwambia pali penye yuko sababu sijui.
They know.
Na ukweli ni kwamba kumbe ile beef muko nao pale kumbe sasa wewe na Fridik itabidi pale basi kweli na mumeimaliza. Aha. Ndũkahane ta gũgũthiĩ ũndũ. Yes, uweje kutuingiza pale kwa biashara yenyu na nyinyi wenyewe ndio mlijua pale na penye mkatoana. Makosa. Kike namna gani? Uishe maskini wa Mungu mtoto wa Maulana amejaribu pale mzungu uko, lakini already kweli mambo yanazidi pale kuwa ni tofauti kwake. Kila pale na penye yueda anagonga mwamba.
Mika. If he dies,
I know, I know.
Wacha nikwambie manze pale kumbe sasa hivi ni aje. Ukijua mwanangu Mika pale na penye yuko alafu ukatae kuniambia kidedi, buda boss manze na kukujia hapa hivi kweli na nakumada mara hiyo hiyo. We nani manze spidisha hiyo story. Kumbe wasenzi nao hapa hivi wanachokora buti waliweja kufungua. Haraka upesi maskini pale basi nikuja kupereba ile burugo. Yani pale basi ile bagiko ghafla. Wanyina alikaua kamoja. Kisha na maana kale kengine kuona vile haraka haraka manze pale basi kumbe nikaweje kugo missing. Ile bagiko jua ni kwamba kumbe already ni aje. Ikago missing already kumbe sasa hivi kike manze kweli anajulikana plani zake kabla pale mishoni na imalize. Haraka haraka. This time kitu ni lazima pale weje kuhakikisha already pale na imepatikana. Cheki. Kamujiga nako jua ni kwamba already kumbe Gashwiri alikuwa amepatiwa kibarua hapa na hakikisha already kweli hili bagiko amego missing naro leo hii. Wo wo atajua hajui already kweli amempereba yule mbaya. Yes. Washenzi, mbona mnataka tena pale basi kunifanyia siku yangu iwe baya? Ai, mbona sasa kunifanyia siku iweje kuwa mrefu kuliko venye nilikuwanga natarajia? Ngoja ngoja. Mos mos upande wa pili pale ndani ya warehouse. Chizi aliweja kuelewa eti ni kwamba huyu ni mwanamke maskini atang'ang'ana. Nyoka. Ndugine makube. Alicheza na waya ya stima. Na alibi ni kirerebe chomoa daga. Eti ni vitisho. Vipi? Yayai. Gacwere, hĩndĩ we hĩngĩca ti rĩngĩ. Wewe. Rrrr, bakora kike. Sansana. Kwirehe. Ai, kugweta gũkũ gweta thogora wĩho. Baba, utajua haujui. Yes. Okay. Hiyo miota uko nayo. Wewe. Rrrr, karidadi wa shingo. Eh, nikiregaregeria. Waya kaiwo. Kufa wacha mali. Puzi sitaki. Halo halo.
Yes, wewe rage thioge nayo nayo bagiko bude mkononi. Fasta sasa na akaja kuona hata iweka kwa boot. Heri ikae bampa kwa bampa already pale karibu na yeye. Mwendo already kumbe sasa ni wa saa 8:30. Manze bado time pale basi inasonga, lakini kumbe upande wa pili pale Kasimu bado hapa hivi kanazidi kulia, jua ni kwamba kumbe already Bridi kanaona kiki anafanya kazi pole pole.
Won't find answers in those safe houses. I suggest you use your time wisely.
Ehe.
I want proof of life.
I want proof of life. Kuhakikisha ni kwamba kumbe sasa mwanangu na yuko uhai. Yes, lakini vipi? Chizi anajaribu kuja kumuonyesha sitakuambia. Hali yani heri kwanza kumbe kwa sasa hivi na uweje kufanya kazi yenye nikakupatia makosa. Raudi hii ruga namna gani? Moja kwa moja kumbe already pale basi aliweja kuelewa hapa. Huyu kawaida pale basi mwana Simagura itabidi pale basi kuli na amedilu na yeye. Kagua mambo. Najua ni kwamba kumbe kila pali na penye anadunda already kweli hakuna shida kubwa, sababu ni kwamba kumbe already ni maassociate wenye wamejuana ama pale basi wamefanya kazi kwa muda. Huyu ni yule Mfaransa already pale basi jamaa na jina Tema. Mwenye kumbe sasa hivi already kweli ndiye alikuwaga yuafa pale na aweje kupatiwa pale zile mabude. Ye mwenyewe alikuwaga ametoa nusu kiasi cha pesa haswa manzi pale basi kweli kitu ikiwa ni kama deposit na aweje kupata kutoa, yani aweje kuletewa mabuduki. Leo hii Kiki amekuja bila buduki na isitoshe already kumbe kwa sasa hivi hapa ni aje amepatiwa kibarua cha kuhakikisha ni kwamba already huyu mwanaume ni maiti. Hapa kuna mchezo na kuambia brother. Ulala. Buduki zangu.
Garé.
Yes, buduki zimepotelea. Aha.
Malheureusement.
Sikupenda kwangu. Atunasema sikupenda kwako. Yes, mambo huwaga yanatendeka mtu wangu. Riat kajagiri hapa kumbe sasa kazama already kumbe zile burugo na yeye hazikuwaga zake. Alikuwaga yuafaa weje kupata kuzinunua. Kisha na maana already kumbe kwa sasa hivi na weje kupata kuziuza. Kike sasa amekuja na story ingine eti ni kwamba kumbe burungo na zimepotelea. Koroka na rugano muthemba ũrĩkũ we wa nyina? Ya? Unakuja na story gani hiyo? Chunga sana. Hiyo story unamaanisha manze mimi mwenyewe pale basi haini babi. Yes, niweje kuleta hizo buruki zangu baada ya siku 2, la sivyo. Yeah?
Tu me retournes mon argent.
Either urudishe pesa zangu ama la sivyo uweje kuleta bunduki zenyewe pale basi niweje kukulipa pesa kamili. Ni baada ya siku 2 pale. Kiki akamuonyesha hapana, kuna pale basi jawabu la tatu. Aha.
Pistolet pour le dérangement.
Na jawabu la tatu ni noma, sababu ni kwamba kumbe sasa hivi una habari namna gani? Cheki, alikuwa ameperebwa kabla aingie na akaonekana hana silaha. Kumbe silaha alikuwa nayo ameisuda. Lakini kumbe sasa washenzi wako na habari nayo alikuwa ameisuda kwa nywele. Buda boss. Kai. Yeah. Kauzi kuangalia tena alishangaa kashindwa mwathani. Unigua muraga gado ama tu negotiate. Na hapana, hapa hakuna cha kunegotiate, tunaongelelea story na mwanangu. Kwenda kufa wacha mali. Imagine kalipepetwa risasi kamshenzi. Walande. Hapa hakuna cha tafadhali. Ehe, na kudhibitisha ku make sure ni kwamba kumbe already Kauzi ni maiti. Aha. Riata. Moja kwa moja. Kuna cha tafadhali hapa manze pale basi kumbe kiken kuja kujikata tiari. Mambo yameonekana hapa already kumbe brother na kuambia kweli yanaenda shagira bagra. Kazi lazima ibidi pale apende asipende already kweli na ameifanya. Cheki kama shinari kaliachwa kumbe sasa kama sireki kiki akachomoka tu pale mdogo mdogo. Kama shinari kasiwe na habari already mdosi ni maiti. E, niki gwathie mdosi ya kiroguo. Wacha. Kaingia upande wa pili kumbe supu aliweja kuelewa ni aje. Washenzi manze pale. Ati ameua mdosi ndio aka. Vipi? Wewe sura mbaya chungeni zaidi. Sasa hapa nikoja kudeal na machinery kabla kumbe kwa tete vinaweje kufikia upande wa pili pale kwa dinga lake. Cheki cheki. Ehe, nywe. Mtajua hamjui. Hapana. Kupita na nyinyi already kumbe sasa hiyo ndio job yangu. Cheki. Walala. Niki. Tunaulizana nini? Nyang'au. Ate. Wewe. Aise. Na hapa kuna mabishano kufa wacha mali. Kang'ethe. Oi, kwani sasa huyu ni mwanamke aina gani? Kweli kweli nakwambia, kumbe already pale ni yule mdiang'ara. Haraka haraka moja kwa moja already kumbe sasa ni kwa dinga. Spidi pale weje kuchomoka already kumbe sasa mashinari walietwa pale wakifyatua dinga rasha rasha, lakini vipi? Ikau. Mguluki ashago missing tiari. Kiki ashajikata. Sasa hivi already pale basi kweli na aweje kuangazia ile biashara ya tatu. Kamdosi kumbe sasa hivi anaelewa na anajionea yale maneno. Sawa sawa. Kasimu tena pale basi kumbe ni spidi spidi.
Let me speak to my son.
Let me speak to my son.
Conversation.
Nilikwambia kumbe sasa manze mwanao utaweza kupata kumuongelesha nikitaka.
Because I want to talk to my son.
Ehe.
Perhaps after your next assignment.
Right, perhaps after your next assignment.
Give you a moment when
Rieta, make sure ni kwamba kumbe sasa umefanya kazi haraka upesi ndio uweze kupata kumuongelesha mwanao. Ehe.
Yes. Na kajangili pale basi kumbe akakata simu. Vridi hapa hakuna cha kumhurumia kike tena kumpembeleza, hiyo sio yake. Anajua already mami ana uwezo wa kuja kufanya ile kazi. Imagine. Mdogo mdogo already kumbe ni aje toi hapa hivi ni aje anakula kula pale basi kumbe hizi mamikate zimekauka bale. Yani mtu huwezi niletea maziwa.
My
Story ni aje na kuuliza madhagu ako wapi?
Sure you get.
Yes, madhako kumbe sasa atakuja. Alafu mbona kumbe sasa hivi umeniwekea machinery hapa? Si umuulize. Huyu jamaa kumbe sasa haongeagi.
I guess not.
He's a thinker.
He is a thinker.
My mom.
Na madhangu.
He's running
Yes, nikakwambia madhako already kumbe sasa kibarua atakuja. Kibarua gani? Na mbona mumeniweka hapa? Na huyu jamaa kumbe sasa ako na bunduki, ikasemekana ati bunduki pale basi kumbe ni ya security.
Sure guys.
Ai, hapa mazesi mimi siwaamini.
Work all the same, it's just our hours are a little different.
Then why does he have a gun?
Mbona huyu buda boss ako na bude?
Safety.
Yes, for your own safety. Safety kwani akina nani wananikujia hapa na kawaida kumbe hili nyumba lako venye nilioja kuona liko na ulinzi wa watu wengi. Hapana. Wewe mzai manze unanizungusha. Lakini hivi karibuni nitakuja kuelewa. Na acha nikwambie kama kuna kitu mtakuwa mmefanyia madhe. Buda boss mimi mwenyewe ndio ndakufia ridhe. Tunaelewana? Wewe. Wa, sasa inaonekana bado ni kichwa. We buda uongeangi. Chami pale basi nikauke kweli ni yani na hizi mabredi. Safi safi. Huko kaida pale kwa kuambia ni kwake Vridika. Pande wa pili hapa kumbe sasa huyu naye ni Jimuna. Jimuna kaida pale basi kumbe una habari alipatikana na Mohoko. We Njimi Njimi. Iko nini? Juzi already kumbe sasa hivi ni aje mroja kupereba mabude. Wagwang ni kwamba kumbe already pale basi mkiwa na yule mshenzi atabikana na jina Lichi. Kumbe Jimmy kaida naye anakuanga mapuya kwa kila sana wakati. Na raudi hii maskini pale basi kumbe una habari Moho kwa amempata pale basi jamaa wa mapuya kaba yale.
That's a good question. I'm glad you asked. Because
Manze umeuliza swali poa, sababu ni kwamba mimi ndiye mwenye niko na budeka hiyo yako chini Moho tunda kuzo unakuanga kichwa ngumu na hakuna cha ovyo. Weka bude chini brother brother. Moho kualielewa we.
Down, Jimmy.
Jimmy, hapa tusibishane.
Yeah. Let's talk about this. You hang out. Well, I'm boots on the ground slaving.
Cheki. Kamjiga already kumbe sasa kana boga kulingana venye kweli. Yes, mataptapu zinakabia. Yes. Juzi already pale ndio kulikuwaga na diru. Diru already kumbe sasa ikaweja kwenda baya. Na diru yenye kumbe sasa iliweja kwenda baya. Already maskini pale basi kwa sasa hivi wanadaiwa pesa na wanadaiwa mabuduki zake Keni. Washenzi kumbe sasa manzi nao hawataki, walimrusha Keni pale basi kumbe zile pesa na hisi yani zile mabuduki, lakini pesa zenyewe makosa maskini pale basi zikaweja kwenda na yule kike pale. Aha.
You're one of those. Understand?
Na jina Rona. Asante. Manze hiyo kitu wangu sisikii poa. Unajua hii ridhe inaweza fyatuka tu buda bosu weje kupata hiyo sura yako. Nimeishikanisha na ukuta na staki. Enda umwambie Ken, nitakam nikitaka lakini si eti ni ananitumia hapa hivi tu mashina letu jaguti kama wewe Moho. Unasikia? Yes, mimi si mtu wa kutumiwa garagaria kama wewe. Mimi ni mse wa kujileta ghafla kalisireki. Tiga kolimo kaligogwa tu moja ya matubu. Bas, wewe already kumbe this time utaweza kuboga pale na penye lichi huko. Lazima pesa za mdosi itabidi pale na mumerudisha. Mwendo kaida pale basi ni saa 10 ile kasoro dakika 14. Makosa. Wagwang ni kwamba kumbe already supu na yeye mwenyewe na ndo huyu. Bololoyo yae. Jua ni kwamba kumbe nikakwambia kibaru ni ngumu, ni ngumu zaidi kilicho mbele yake. Raundi hiyo already kumbe sasa hivi naweje kuangalia pale basi kumbe envelope ya tatu. Hapa nako already pale basi kumbe kitu ilikuanga kweli target ni Lilian Diragidira. Na isitoshe already pale basi lile warehouse lake huyu Diragidira alikuwaga ameonyeshwa ni kwamba pale na aweje kupata kuliteketeza. Vipi maneno? Riata. Vipi lugha? Sasa ile bidi already kumbe kwa sasa hivi amedunda moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule ndani ndani. Budi already kumbe sasa alikuwaga nayo. Kiasi ni kwamba kumbe nikakwambia kila pale na penye anaingia, elewa ni kwamba kumbe sasa hivi na anaeleweka. Yes, kama sheria yote kumbe sasa silaha ni uweje kuacha hapa. Ehe.
Is it?
Ino igire uguo. Mabe muonane na mdosi. Jua ni kwamba Lilian already kumbe kwa sasa hivi ashaweja kupokea ripoti already kumbe sasa usiku wa leo kulikuwaga pale basi kumeenda mambo ni baya zaidi. Aha. Kidogo kidogo already kumbe una habari vipi? Already hapa kweli Rona aliweja kuelewa Lilian pale basi yako na pesa zake vidichi.
I see you.
Aha.
A gun.
Yes, venye nimekuona na nikakuona ukiwa na bunduki, sijui pale basi umekujia nini?
You. Problems. Too many to count. Why are you here?
Why are you here?
The cash.
The cash. Nimekujia pesa. Na bona sasa uweje kukujia pesa na bunduki?
You to what? Take it back?
I'm asking.
I am asking tafadhali.
Please.
Yeah?
And why the gun?
Why the gun?
Doesn't seem to me like asking.
Hiyo sasa si kama kuitisha, hiyo ni kuagiza. Ni cha lazima makosa. Na ikabidi already kumbe kwa sasa hivi una habari ni aje. Hapa hakuna cha mabishano, naweka bunduki na naweka pale basi bunduki. Yaani na anakuwekea pesa. Kama kumbe sasa huyo mjiga ako na haja na kuja kukujia pesa zake, mwambie akujie mwenyewe. Urara. Kabidi already mami pale na amejikata. Jua ni kwamba Lilian alijua vizuri huyo mjiga atakuja, atarudi.
She'll be back.
She will be back. Lakini akirudi already kumbe sasa tutakuwa pale tumejipanga. Tushajua vizuri already hapa ni kunoma. Kanyina kanyaga kubwa kubwa already pale kumbe this time ni kuchomoka chomoka. Aliweja kujua vizuri already pale kukuja hapa pale kwa Lilian. Itabidi pale basi kumbe this time ni pale na penye ataweja kuhitaji silaha za kujibaba. Alright. Kaide mugirire tiba. Wacheni sasa niweje kuwaendea Burungo, niwaweje niwaendee shopping. Yes, mtajua hamjui. Rieta. Moja kwa moja. Kabidi already kwa sasa hivi mami pale basi kumbe ni kuja kujitoa. Ni kuchomoka chomoka, lakini kumbe this time alikuja kuona hapana. Hii job jua ni kwamba kumbe anapatiwa already kibaru chenyewe ni kizito zaidi. Sababu ni kwamba kumbe already kweli kwa wote miongoni nikakwambia baadhi ya hawa watu wote wenye kumbe sasa hivi anapatiwa kazi kuwahusu, si watu wenye kumbe sasa hivi eti ni wageni. Alikuwa wengi walikuwa wanajuana hata zaidi ya miaka 10 na 16, 15 tuende yani kwenda juu.
Santos.
Imagine. Parade. Hapa Keni na yeye kweli aliweza kuletewa ripoti mzuri ya kwamba Jimmy kameshikwa na isitoshe already kumbe this time pale kweli kanahojiwa story kumuhusu huyu jamaa tambulika naye na jina Richi pahali na penye yuko. Hii ni kumaanisha ni kwamba hivi karibuni tayari pale basi Richi na atapatikana. Kumbe location ilipatikana pale basi kumbe kamshenzi ndiye huyu na wale wawili. Hapa kumbe sasa hawa nao wanatakanga kuwa mapuya kamba yale. Na kajamaa already kumbe sasa ni kapedira hapa mabobaya. Kina Moho waliduda inadi. Richi What?
Richie!
Neke Kamujeshi makosa gafura gafura pa kabla pale basi kumbe kajamaa kastukia ya ni ule uwe kana ni nywe mwe haha ni ule ama ninyi mko hapa waseia manze mmenikamia wacheni niwaambie hivi unahitajika na Ken ate Ken.
Company.
Yeah, mimi sina kitu chochote cha Ken. Imagine. Na aka kenyewe kumbe sasa ndiko kalikuwaga pale kanaendelesha ile deal na yule mwana Sabian kakapereba yani kakapereba mabuduki na pesa already kumbe sasa katasema pale na penye ziko we yekaigutire undu njui anamureke ngoka rucio tiga ũrimũ kuja hapa kusema ukuja kesho kuja kesho kitu gani warembo kuona maskini pale kumbe sasa kajamaa kameda ni kuiriha sasa hapa ni kujilipa na chenye kiko juu ya meza haraka haraka waruguru mbithe fanya mambo fanya kitendo bio bio cheki zingine kukunywa zingine kubeba brugata tuende tukiendaga kweli nakwambia hawa ni wale madem kila kitu walibeba pale. Rieta. Idhana wakati wenyewe kumbe wakiwa inadi ngori ngori ilitokelezea tafash ni kwamba kumbe chunguza manze manze already kumbe this time kulikuwaga na bogi lenye kumbe sasa Lichi alikuwaga amelipa already kumbe this time sana sana ni kuja kudiru na wenzetu. Aha, ama kudiru na wenye watakapoja kumkujia makosa kumbe sasa hapa akina Moho ni wang'ang'ane. Ii, yani Lichi umekuwa sonko mpaka unakoboa mashinari watu toage makosa. Cheki cheki Mamoti nakwambia kumbe hapa ni mzito mzito maskini walala juhudi na jaribio manze pale basi kweli la wale mashina lilididimia kabla pale ile hama yake pale Moho kuniweje kugo missing style. Tazama mambo na Lichi already kumbe kwa sasa hivi akawa mikononi pale basi kumbe ni mwa mashinari wake Ken. Maswali lazima kumbe this time kweli na kuambia kajamaa kataweja kupata kutapika majibu kapende kasipende. Walande upande wa pili already kumbe sasa hivi una habari ni aje Friedrich pale bado yuaona haswa kibarua chake chazidi kufanywa salama salmini. Kama mimi namna gani already kumbe this time ni aje alioja kudai upande wa pili kwake Lilian sijui tutaenda kufanya nini. Sababu ni kwamba kumbe already yule mwanamke haswa ni kama amehisia hapa sasa hivi kweli kuna noma, lakini kauzi akaja kumuelezea already kumbe sasa hivi ulikuwaga unafaa pale ni uweje ku make sure ni kwamba kazi sasa hivi umemaliza eneo lenyewe lile haraka upesi. Yes. Kwa sababu ni kwamba kumbe already sasa hata maisha yako umeyahatarisha. Sababu ni kwamba kumbe already Lilian amejua vizuri we mwenyewe pale unamtarget yeye kawaida pale na warehouse lake ama pale na biashara yake mwanamke. Hii ni shida ingine na kuambia. Kidogo alikata kauli kwanza, wacha turuke hiyo. Kisha na maana wacha niangalie hapa moja kwa moja.
This is Lynx.
Order for delivery.
Yes, order for delivery. Sasa kumbe una habari chenye anaagiza, ungaliweja kufikiria pale ni pizza. Imagine.
Kwa sababu zile piloko piloko anaagiza. Imagine kumbe sasa hivi ungeliweza kufikiria ni chakula. Makosa. Lakini kumbe nini? Already sasa hivi anaagiza silaha, zana za kivita sasa hivi. Kabisa kumbe ndio aweje ku make sure ni kwamba kweli amediru na kile kikosi cha Kelilian vilivyo. Makosa.
What is it?
Use your time wisely. You barely begun.
Right, you should time wisely. Sababu ni kwamba kumbe sasa manze. Yes. Make sure ni kwamba kabla hiyo delivery ikuje, yes, umediru na yule mwingine. Huyu naye ni criminal data supplier. Get, yani initero at any cost. Sawa, ni kauzi ya taburikana pale basi na jina Santos. Na kumbe already Santos ndio walikuwa wamejuana na Kike kwa takriban muda wa miaka 16. Kauzi mwenyewe kumbe sasa hivi intero yoyote ukitaka pale basi story yote pale basi kuhusiana na hacking za makompyuta, jamadi alikuwaga pale basi na information yote yote ile mara moja. Kumbe ile video already kweli ni aje, Rona ameduda inadi here. Hata Santos alishangaa niki wagira kigoko, nilijua utakuja.
What do I...
Ndiraigua uragũthagũtha mĩrango guothe. Yes, unabisha kila pahali, hakuna pahali penye hauingii.
Huh. This should get interesting.
Wasikia nini?
I do.
Kiki alidai ni kwamba kumbe sasa hivi anahitaji ile nini? Flash drive.
Everyone.
Yours.
Not my best angle.
And not my choice.
Who's that?
You know.
Yes, I do.
The easy way would be best.
For you?
For everyone.
Yeah, perhaps, perhaps not. You and I go back a long way.
Yeah, we do.
18 years.
16.
Wasikia nini? Kabisa kumbe sasa mimi na wewe tumeishi pale kwa miaka 18. Kamzee akaonyeshwa hapana, wacha kuongeza bili. Ni 16.
You're
Na ukweli ni kwamba kumbe Santos, sababu ni kwamba already pale alikuanga na mjua Kike. Haswa Rona Haga aliweja kutoka na huko aweje kuja kuropokwa ya kwamba kweli sasa hivi kuna flash drive yenye aliyokuwa anaihitaji. Makosa. Hii ni ishara tosha kumaanisha ni kwamba Rona kumbe sasa kama anamlazimisha Santos pale basi ni aweje kuipatia na ile flash drive kaile tunakuambia pale amenyongwa na gia namba 9. Na sababu kwamba kumbe sasa ni mabeste. Kamzee aliweja kuona kumbe flash drive moja tu hiyo haitakuwa goli. Sababu ni kwamba kumbe already yeye mwenyewe atakuwa pale na ametengeneza copy.
Senorita.
Alright. Aliweza kumuonyesha ni aje aje Musyoki. Make sure ni kwamba kumbe ukike umempatia chochote chenye anachohitaji.
Haven't.
You things.
Wazi? Na hapa hakuna ngori. Yes. Lakini kumbe mzee hakumficha. Alikuja kumuonyesha ni kwamba kumbe hiyo nimekupatia sari. Na ujue venye information inakuaga ni bei. Yote nishaweja kutengeneza copies zenye kumbe kwa sasa hivi itabidi already kweli hizo nimeziuza. Cheki kitu na ndo hiyo.
I'm not here for you.
I'm not here for you.
That's good to hear.
Aha.
You know, I made copies.
I made copies. Ndio najua.
You know, you could have just taken me out.
Lakini yenyewe kumbe sasa ungaliweja kunimada. Pana 16 years hiyo ni muda mrefu sana. Musyoka sema buda boss acha ni mada ya kaka dem.
Off. Nah. 16 years.
Hey, 16 years. Huo ni muda mrefu, achana na yeye, wacha aende. Right. Mwendo na kuambia pale wa saa 11 kasoro dakika 25. Mambo namna gani already kumbe hapa hivi manze pale basi time inaenda burugata. Inaenda mabiobio buda. Ruga namna gani already kumbe sasa kairetu aliweja kuona liwe liwaro. Chunguja nikakwambia already Vridik mwenyewe anajua exactly chenye kinaendelea.
Rain.
Kama jeshi kawaida pale basi wakuja kuleta piloko piloko ni dhana wakati wanaduda inadi area. Mara hiyo hiyo already kumbe this time ni aje waweje kupatia na yani waweje kumpatia Kike zile surprise zenye kumbe kwa sasa hivi alikuwa ameagiza. Kagua kagua.
Oh.
Riet. Kakumbuka vizuri yani wale maboi walikuwa upande wa pili pale kwa hoteli. Kumbe already wao wenyewe walikuwa bado ni backup yake supu mwenzetu hapo hivi na jina Rona. Faster. Sasa hapa hakuna cha tafadhali. Liwe liwaro ibidi already kumbe this time ni aje. Rona amekata kauli kama baya baya. Ninako. Atili ati kiki. Hapa hakuna cha nini nini. Itabidi already kumbe this time hata mimi mwenyewe pale nimejipanga. Kagua. Aha.
Luck, Rona.
Rieta.
Safi safi mpaka detonator alipatiwa hapa. Kumbe this time una habari nini? Plani ni moja kwa moja weje kurudi upande wa pili pale basi kumbe kwa Lilian, sababu ni kwamba kumbe already kike aloja kujifanya kichwa ngumu chapa hapatiani, na isitoshe already kumbe hataki kusikia chochote kile. Gafura gafura Kang'ethe hapa ni kunonzero walala kwa bora kulipuka upande wa pili. Lilian na bogi lake wakajua already hapa hivi manze pale kimeumana, kina mtu wenyewe makosa ni kuangushwa. Cheki cheki, mami hataki usaidizi wa yeyote. Lilian kuona vile ni akanyage kubwa kubwa nyina already pale ni ya go missing. Vipi akiwa pale na bagi kora pesa, na hizo ndizo zenye already kumbe sasa supu mwenzetu pale ako na haja nazo mambo bayari makosa. Vipi vipi Niki enda kufa burari hapa hakuna cha kupembelezwa, wazi moja kwa moja kabisa pale. Kumbe this time ni aje kwa bora ni aweje kuliteka upande wa pili pale basi kweli sekunde ni 30 kabla pale basi kumbe ni aje aje Kang'ethe apate kujisikia mambo hapa, nakuambia atakuwa kinyume na matarajio yake. Teremka moja kwa moja mpaka upande wa pili pale, Kang'ethe ilibidi kweli ni ya go missing kwa diga detonate pale, kisha sansana Elia nakuambia kumbe ikago boom. Safi safi yote biashara yake kike nakwambia kando kando vridi jua jione yale yote na akaja kuelewa ni aje kweli huyu mwanamke amekuwa chizi kabisa. Kakwambia ni aje mami mwenyewe haya yote yuayafanya sababu ya mwanaye maskini tekwa nyara kanyina lololo riete bado. Sasa mashinari waliona hapana, huyu mwanamke amekuwa kituba pale kwa side mira, mami aliwaona. Aha, inywe mutijoe mwanyonete utuko riete. Lilian kawaida pale na mashinari yake Kang'ethe oi pato kopa upande wa pili pale za kifua. Vipi tata, hata wewe mwanamke nikikubakisha inaonekana pale bado kumbe tata itabidi pale umeniwida, lakini kabla uniwide itabidi already pale tumemalizana na usiku wa leo. Vipi vipi, Lilian weka koboli, kwani ameshaweja kujua huyu mwanamke si tucheke. Bagiko pale basi kumbe mkononi fastisha pale bado kumbe nikuja kugo missing, lakini vipi zake 40 already siku leo hii na zimewadia. Cheki cheki saidi the other kule upstairs eti ni burugata wapi? Hizo mbio ni zako. Ngoja, leo ni ile siku hauendi popote ni aje. Aha. Walala walala walalae. Niki ndutige ũrimũ mama. Bas, bude maliza marisasi yake kike vile vile. Nyokana. Ai, ngũgũtambura ta kĩndũ gĩgũkua ndie. Kuja hapa. Walala. Eh? Uanze na kustunya. Kustunya ni yako. Wirehe. Wĩtuĩte atĩa mũndũ mũkoyo? Mbona unajifanya faramanga? Mbona unajifanya chizi? Mbona unajifanya wazimu? Ngoja ngoja. Bolololololo. Kike. Leo nakwambia pale basi kweli ni zile siku. Maskini pale basi kumbe sema kupelekwa. Wa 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 wa. Ulicheza na mbaya. Ako wapi mwanangu? Ngai rĩu nĩkĩ ũranjũria niĩ ndanaciara. Last chance. Kwenda kufa wacha mali. Tutashida hapa tukiulizana nini, wacha nijitafutie mwanangu. Huyo ni mwingine maiti. Mbagiko mkononi yolede kumbe sasa bado kikiana zilikuwa sonko. Riet 11 pale bado na yani madakika juu yake. Taimu inasoga tu. Wa mami hapa already kweli maumivu yamemjaja usiku wa leo manze, mambo yamekuwa ni mengine mabaya. Vipi vipi? Na babasha bado hazijaisha. Tusimu hapa kumbe sasa anazidi kutupokea tu. Niĩ no njuge ndikumĩoya ngoma. Ĩ atia? Hey.
You took a round.
More than you can say.
You should never take a round. I trained you better than that. It's getting late.
Yes, it is getting late. Make sure ni kwamba kumbe sasa hiyo kazi umemaliza haraka upesi. Kana kwamba kumbe sasa wataka kumuona mwanao. Makosa. Raudi hii manze kumbe sasa aliweja kuelewa masaa nayo kumbe this time yanasoga bayari. Kidogo kidogo already kumbe sasa kauzi hapa kaja kushindwa kwani plani na mipango yake kike ni gani aliyonayo. Chunguja sasa hivi. Alright basi. Yes, Jagiri na Bakobole ama hashtag 5. Mambo namna gani already kumbe kwa tata manze pale kuja kufanya usoro aliweja kuelewa Jack the Forward. Human trafficker. This time aliweja kuonyeshwa ni kwamba lazima pale basi kweli aweje kuipata reja kutoka pale basi kwake huyu Kajagiri. Ile reja jua ni kwamba kumbe already ni za biashara zote huyu kauzi manze pale basi amezifanya, na ukasikia ni muona human trafficker ye mwenyewe kumbe sasa huaga anasafirisha pale basi binadamu, muuzaji wa watu. Rich boy kalipatikana. Raudi maskini kumbe this time itabidi pale kamesema pale na penya mabuduki kakapeleka na pesa za wenyewe. Buda muka acha kulala hapa. Ya.
Moja ile bado ni kamulevi.
See, I know you had a meeting with Jack Flower, right? What'd you talk to Jack?
Yes, mlikuwaga pale mnaboga na Jackie Flower. Na Jackie Flower jua ni kwamba kumbe ni adui yangu.
I want.
Kauzi akaanza kuruka kudaini kwamba mimi Jackie Flower hata sijai muona buda. Huo manzi hakuna kitu tushaibonga na yeye. Mbona unaniwekelea mavitu zingine za wana?
All right.
Right. Na jua ni kwamba Ken si mtu wa kurukia maneno, lazima kweli aweje kusema kitu kikiwa na evidence. Makosa. Anajua kuonyeshwa ni kwamba kumbe hata mlikuanga kwa kilabu. Na already kumbe hapo hivi kuna deal yenye kwa sasa mlikuwaga mnatengeneza. Alafu kumbe sasa unaruka, bunduki zangu ziko wapi buda boss? Ah, wacha kajamaa kaseme akajui. Kasiwe na habari already pale penye kako kuna yani ni mguu tupu. Na isitoshe kako kwa stima. Twende. Eke. Arichi richi. Richi boy, umekumbuka? Ndio, nimekumbuka. Ziko wapi?
Huh? You know what I'm talking about?
Manze, hiyo deal sikuanga solo. Hiyo deal tulikuanga pale kumbe tata na yule kike na jina Rona. Ate Rona mwenyewe kumbe sasa ndiye aliiba pesa, mimi nikaiba bunduki na tukaua mwana Sabian.
If I don't know anything, how could
Na plani ilikuwaga ni yako, si ndio? Plani ilikuwaga ni yangu. Alright. Rona sasa itabidi pale basi ameleta bunduki na isitoshe already sababu ni mfanyakazi wake huyu jamaa na jina Vridik, huyo ndiye mwenye tutapata. Alright, manze umefanya poa buda boss. Nilikuambia. Yes, ungesema tu hivyo mapema, lakini sasa hivi itabidi pale basi kumbe sasa umezidi kutolewa malaria mbayari. Yes, umecheza na mzai. Pesa zangu waga zibiwi. Mabuduki baada ni ya kuiba uliuza. Na uliuzia pale basi John, yani uliuzia pale basi Mr. Flower. Sawa sawa. Pole sana. Woi kajamaa. Maskini hakana bahati hapa. This time nikaweja kufanyiwa maajabu manze pale basi na kuambia kumbe Ken sio mtu wa kuja kusamehea pale basi tumsaliti twingine kama utu makosa.
I guess I just need you to do me one favor. Anything. Anything, Kate. Yeah.
Manze buda si unisamee. Sitaitenda hivyo tena. Utaitenda na already kumbe umekula pesa za mzee. Yeah. Ndio kweli uweje kuwa funzo na lidhibitisho kwa wengine. Hutaifanya hivyo. Ba, full blast. Stima. Mayoyo. Oi. Warara. Kajamara kuambia kumbe kalifanywa nyamchom. Imagine. Wazi wazi already kumbe kwa sasa hivi ni aje? Mwendo na unazidi kusonga songa already kike this time na weje kududa ule upande wa pili pale basi kumbe kwa territory yake huyu Fraura. Najua ni kwamba kumbe already pale basi ukaja kusikia huyu mshenzi mwenyewe pale basi kweli ni human traffic na habari moja. Zaidi ya yote already kumbe inadi area hapa manzi. Kuna kamjeshi wenye kwa sasa hivi na walikuwa wamefugililiwa eneo. Mambo vipi mami? Chunga na uchunguzi already kumbe Fraura na ye anakuaga ni yule boy already kweli kwa sasa hivi yako na mashinari wengi zaidi. Zaidi ya yote makosa makosa supu hapa manzi pale basi kumbe this time aliweza kuonyesha wase, yani wasebu nyamazeni. Hii picha pale basi ni ya mtoto wangu. Mumemuona?
When?
Ndio, huyo tulikuwaga tumemuona juzi. Manzi alikuwaga ameletwa hapa. Vipi mabo? Kike kusikia vile aliweja kuelewa bwas. Hakuna lingine. Itabidi nilimwafungulia. Nyinyi pale basi mkiwekea kobole hapa kila mtu anatolea kwao. Haraka upesi sasa. Cheki cheki. Chokora ile rock upande wa pili pale, yani ile padlock kisha na maana sana sana. Rieta. Faster faster. Akina muto kama wameachiliwa manze pale basi kumbe na kuambia haraka upesi already kumbe sasa pa manze pale kweli ni kuja kupata kujiachilia. Hiyo ni fair. Yes, na usinyanyase wale wengine sababu nitajua. Rieta haraka haraka tata kabidi already kumbe ni aje. Rona mwenyewe yusoro upande wa pili pale chuga zaidi. Mashinari hapa na kuambia si haba kamu jeshi tena walio na ujuzi zaidi. Makosa kalianzanwa kana huko teremuka chini wazimu. Huyo ni mmoja miongoni kawaida pale basi mwa wengine kama 10 walio inadi area. Ndoge guthoguo nyina waitu. Cheki cheki. Mami teremshana pale basi kumbe sasa hivi hapa na kuambia na wakili. Cheki. Walikuja hapa na mugaka brother yake. Vipi mambo? Hea. Iko nini? Brother brother. Hapa kuna cha mchezo ndugu na kuambia ni aje. Supu maskini pale basi korabo ni lazima pale zing'ang'ane. Cheki. Ninaku. Ayayay. Makosa. Kabaya unapitwa na wewe. Kanyina, hapa kuna mchezo nikakwambia. Raudi itabidi pale basi umejitetea. Alright. Haha, jaja. Tuende tukiendaga tata. Wa. Combination nakwambia kweli anakaelewa, lakini tumashina ni tuigi. Wewe. Nyoka. Nikibagi. Ayaya, ghasia. Next.
Yes, ni andũ aingĩ ndĩrenda. Ũraga gakurubu kando. Piereka. Ati nini? Hapana. Huwezi ninyanyua namna hiyo halafu kumbe sasa niweje kukuacha juu. Kuja sasa. Jilete. Hii inaitagwa bakora, kumbe hata jangiri yako na yake. Na nina wakwa. Ngũhũre ta kĩhĩkĩrĩte cukari. Eh? Oi Ngai. Walala. Kaa mzuri ya kisogo. Yes, unasuguliwa goto style hiyo. Riet. Moja kwa moja. Bude mkononi already kumbe sasa hivi kuja kupanda upande wa pili kule juju. Chunga zaidi maskini pale Lona. Aha. Rrrr. Waya ipatwa pale tako la bunduki. Kakaona giza. Shida na matatizo. Makosa. Mara hiyo hiyo wacha already baada ni ya Richi pale kuja kupang'ang'a. Wote waliweja kujileta upande wa pili hapa hivi manyumbani mwake mjiga tabrikalela jina Vridik. Jua ni kwamba kumbe already pale basi Vridik naye kaweja kuelewa vizuri. Hii ni story yenye kumbe sasa hivi hakuaga pale anatarajia igaliweja kufika hapa. Na ndio kumbe basi aweje kumpatia Rona ile kazi. Jua ni kwamba kumbe kairetu mwenyewe ndiye alikuwaga amekosea. Sana sana basi sababu ni kwamba kumbe ile dilu ilikuwaga imeenda baya. This time anajua already Ken anakuwaga mjiga. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hapa Ken amempatia mwanaume mpaka saa 1. Mpaka lazima pale pesa zake aweje kuzipata. La sivyo already hapa itakuwa kumbe sasa ni kivubi tifuana kati ya hawa wawili. Budabos
Poor man's funeral is.
Yeah, I got my suspicions.
It's your funeral. I mean, don't get me wrong.
Wakwa ndiramenya niki turorania. Sijui tunaulizana nini, lakini kwamba yani sababu ni kwamba kumbe wewe niliweja kufikiria pale basi ni business associate. Kumbe sasa chini ya maji manze unanienda, yani unanienda kobo. Yes, unaangamiza pale basi ma associate wangu wa biashara.
Meaning,
Manzi yako anaiba pale pesa zangu. Yes, nahitaji pale kumbe assurance. Yes, ya kuhakikisha ni kwamba hizo pesa lazima zitakuja.
Is that why you took the kid?
Some people need more motivating than others.
Right. I don't imagine she's going to be doing any laundry stops at my place. Am I right?
Not unless you spill your milk.
See, now you got me curious. Because I usually never spill milk.
I'm sure.
Well, I guess it's that time, right?
Bring him out.
Ricky.
Wazi. Kumbe sasa iliweja kusemekana this time sababu ni kwamba already kweli Morio naye anajua vizuri already kumbe Kiki ako karibu kumaliza kazi. Hapa hakuna otherwise. Toto ikasemekana yeye mwenyewe ndiye atakuwa assurance. Moja kwa moja ni aweje kwenda pale basi mikononi mwake jangiri. Pakawa sana wakati kumbe sasa hivi chapa zake atakapoja kurudishiwa. Makosa. Lakini akaonywa pale basi kumbe sasa na Vridik ya kwamba kumbe already pale basi ukimuumiza huyu toi, ujue ni kwamba kumbe wewe mwenyewe na wewe hautakuwa na bahati. Tutikugiana. Neguo Buda.
Lady. Good time.
Tusisubuane tafadhali. Make sure ni kwamba kumbe already kweli kike mwenyewe pale basi kweli akileta pesa already kumbe na tutakukujia na pesa zako kwako manyumbani. Na mutigaikare thaa 1 gukue mundu. Cheki. Mujiga maziwa yenye kumbe sasa angalimpatia mtoto, Mujiga alimwaga. Akia nani? Mimi ni mzee wa wivu. Huh?
Just like I thought. 7 a.m.
7 a.m. Nimekupatia lisali moja tu. Mtoto akufe ama pesa za mine. Alright. Kumbe vile jua ni kwamba kumbe already pale basi aliweja kuelewa wolala. Ni lisali moja already kumbe dakika 2 zimesalia sasa hivi. Ruga namna gani na already kumbe this time mwenye angaliweja kumpokolea. Ndiye huyu kanyina maskini pale basi ameshikwa na yule mjinga pale kweli. Naamini usiamini already kumbe sasa ka human trafficker kanaelewa vizuri already huyu manzi anaweza akatoka pesa. Kumwangalia tu hivi jamaa anaona pesa. Ukweli ni kwamba kumbe already kwa sasa aliweja kuelewa kike hawezi kumbe this time akaja kuja hapa hivi kaa chizi. Hapana. Kweli kuna mwenye kwa sasa hivi na akaweja kupata kumtuma. We.
It was you that hijacked Vladek Steel, wasn't it?
Sikia. We mwenyewe kumbe sasa hivi kweli ndio ukaja kuhijack pale basi kweli zile zana za kivita na already sasa hivi vita yote imetoka pale yule mwana Sabian kuangamizwa siku 2 zilizoja kupita. Naoma ni kwamba kumbe already yes, Richi aliweja kuniuzia zile zana za kivita. Kauzi naye kumbe sasa hivi una habari namna gani? Kiki akaja kumuonyesha ni kwamba nimekujia reja. Mimi hata nakuhurumia. Reja sasa utaipata aje? Na reja already kumbe sasa hivi hiyo ni yani hiyo kawaida pale ni diary yangu ya kila kitu chenye kumbe this time nimefanya Zile biashara zote nimefanya kumbe kweli kwa muda tangu nilikuja kuanzisha janja, yani kazi yangu.
Balls to make
Oho. Makosa. Hiyo ni kitu siwezi nikakupatia. Na zaidi ya yote, we mrembo, chunga zaidi. We naweza kwanza kumbe sasa hivi kweli ukatoka kadora. Hey, no tige olimo. We mbona ukaraiha. Yes, ufikiria hapa tumekuja kukupembeleza ni bare kukurega. Hey, kairitu akaja kushindwa.
You own a toothbrush?
Do you own a toothbrush? Wa! Na venye unavuta vibaya. Kwani umetoka wapi? Hmm? Hiyo harufu yako mazina vuda mbaya mbaya re kuliko Nairobi River. Ngoja kidogo kidogo, already hapa kweli una habari ni aje chizi alojua kuelewa vipi? Chenye iko ni kwamba kumbe biashara lazima iendelee, na si ati ni kwamba kumbe wewe na Vladich mwenyewe ndio mtaweza kuniru, yani kunilida. Cheki dari yenyewe na iko hapa, cheki kila biashara nimefanya kisha na maana hapa kuna burungo naeka naweza nikakutenda maajabu shangae, lakini sitaki kuharibu merchandise, kumaanisha ni kwamba sitaki kuharibu kazi. Jua ni kwamba kumbe already kweli. Aha. Kwake kauzi akikuja kumuona kike, ye mwenyewe anaona pesa. Oho. Alimueleza tu kweli. Hapa pale kumbe sasa hivi kuja kuchukua hii diary iko na kila kitu. Biashara zote zenye kumbe this time nimefanya kwa muda wa yani tangu siku na wakati nilikuja kuanzisha biashara yangu. Na sio hivyo tu peke yake. Wewe bado utaweza kuishia hapa kwa hili dari na uache yani na uache pang'ang'a. Urala. Tanyitira gaitongo. Omundu mukarenda gwitua ni mugi muno.
So, here's what I'm gonna do.
Aha.
You cost me a lot of money when you freed my product. And you still look like you have a few good rides in you, all right? So, I'm gonna ply my boys up with sildenafil.
Sikia.
I give
Manze kumbe sasa hivi chenye ndakapoja kukutendea wewe utaishi kusimulia. Maboi wangu manze kumbe sasa hivi ndaambia ni aje.
you
Nishaweja kuwapatia ama nishaweja kuwapatia mali hapa. Moja baada ni ya mwingine. Utashangaa. Na isitoshe already kumbe baadaye niweje kukuuza upande wa Middle East uweje kuishi kuwa pale basi mtumwa mpaka ile siku na wakati utakapokufa. Kike naye kumbe jua ni aje.
Make a deal.
We can make a deal.
You avoid a slow, painful.
Yes, you will avoid a slow and painful death. Kabisa kumbe sasa uweje kunipatia hiyo diary na unifungulie already pale basi nichomoke. Unafikiria ni kwamba kumbe sasa umejifanya wewe mwenyewe ni mjanja sana. Yako ni vitisho, yangu kumbe sasa si vitisho, yangu ni vitendo. Yako ni kugweta, niĩ ndiguaga. Na hiyo story yenye kumbe sasa unafikiria uko nayo, huo ndio tunaitaga ufala. Unasikia? Tunaelewana? Makosa. Kanyina, wacha mimi mwenyewe ni mwana biashara na mwenye akakutuma hapa already kumbe yani hakuaga na maisha, haja na maisha na wewe, alikukosea.
Personal.
Ha?
She absolutely despises my skin trade business. But the Rhodes Scholar Richie explained to me, the only reason Vladek really wants to eliminate me and Kane
Yes, kama ni Vladek mwenyewe angaliweja kujileta mwenyewe badala kumbe sasa hivi kuja kuleta mashinari wake mwenye alikuwa tu anajua already kweli nitamshika, alafu kumbe sasa hivi mwisho wa mambo yaweje kuwa ni tofauti, sababu hapa utoki ukiwa uhai.
and his
Njia ni mbili, ni kuuze pale kumbe ukiwa mateka, ama kumbe sasa utoke hapa ukiwa kwa jeneza. Pole sana. Wacha tuende biashara zingine, sababu ni kwamba kumbe tunajua kuna pale penye unaenda, we tutaja kukushughulikia baadaye tukishaweja kumalizana na biashara za mchana wa leo. Makosa. Maskini kumbe iko sasa hivi ikabidi ndio wajiga wameondoka. Kike na maskini hapa kumbe sasa kairetu aliweja kuachwa ina area. Ruga namna gani kumbe tu wajiga kuondoka cheki. Upande wa pili pale basi kumbe kwenye alikokuwa amefunganishwa, alivuja kidole chake pale basi kile kikubwa. Kisha na maana sana sana maskini pale basi kumbe ni aje akajifunguanisha zile makaba alizokuwa pale amefunguliwa. Kisha waya kidole akakirudisha. Bas, iko nini? Uchungu ndio, lakini kumbe sasa already ni aje wajiga pale wamefanya brada makosa maskini hapa hivi, baada ni ya kuja kumwachilia kanyina akiwa suru suru moja kwa moja. Asanta chomoka pale basi, kumbe nakwambia ni aje aje mzima mzima this time pale basi, kumbe watajua hawajui. Leja wacheki pale na penye iko chunguja na jangiri already, kumbe tete vile kuanga na mrembo mwingine mwenye alikuanga yuapiga mapicha pale hivi kado kado Rieta. Unaona? Na ndiye huyu already kumbe tete vile alikuja kusikia sauti yake pale, kumbe sasa hivi ni aje kamujiga pale akiweja kuropoka ropoka upande wa pili pale ni aje kike akajua basi kumbe liwe liwaro leo ni ile siku tata. Ehe.
Stick your boobs up.
Ona mambo kama mbaya mbaya re.
Yeah, Archie.
Wewe urabisha bio. Kuchungulia, alimuona mujiga kumbe sasa na kamera. Ehe. Anachukua tu selfie. Tuchukue ya Instagram, sijui tuchukue ya WhatsApp. Kaa vizuri tuweke Twitter. Sawa sawa na Snapchat sawa. Kiki akaruka upande wa pili, kumbe sasa haja yake kwanza na weje kuipata ile reja. Hiyo story ingine already kumbe sasa heri weje kukam baadaye. Rieta. Lona already kumbe burugu aliweje kuipata upande wa pili pale juu ya meza. Kisha na maana shwali shwali ghafla. Ene nilikuambia namna gani kamze kamze. Right, kifo utaweja kudedi manze, kifo kingine cha madharau. Ile ile daga yenye alikuwaga anamtishia nayo kike makosa woe imemuingia upande wa pili pale kwa moyo. Rieta reja mkononi, kisha na maana sasa hivi already kweli nikuja kujipa shughuli upande wa pili pale outside mara moja. Spidi sasa manze, kumbe this time hakuna lingine. Kisha na maana sasa already kweli ni aweje kuhakisha sasa hivi mdosi pale kwa sasa already pale ashaweja kumuelezea pale na penye mtoto wake yuko. Elewa ni kwamba kumbe already Kajagiri naye alikuwa ameshaweja kufanya hesabu na upelelezi wake, na Vladik akaja ama Vladik akaja kujua vizuri ya kwamba huyu mtoto already kumbe kwa sasa hivi alikuwaga already pale basi kumbe sasa ni mwanawe pia, lakini kumbe already mamake alikuwaga ame make sure ni kwamba kumbe tangu mtoto azaliwe hajawahi pale basi hata kumuona, na ndio ukacheki already kweli ilikuwaga ni bibi, yani ni familia ingine wazimu wazimu kidogo hapa pale.
The glove box.
Kumbe sasa kuna bahasha la mwisho, Kiki akaja kuonyeshwa fungua hilo bahasha this time pale basi kumbe ni location ya pale na penye Vladik yuko. Atia atia, unataka nikuje huko manyumbani? Kwani unataka nini tena? Toka tondũ kwaja kuhitanite muno muruguo ndire nake moko-inĩ. Mtoto already kumbe hata mimi mwenyewe sasa amekuwa pale assurance kwa mtu mwingine. Vipi mambo? Haraka upesi already kumbe supuni aweje ku make sure ni kwamba kweli amefika upande wa pili pale manyumbani. Story already kumbe sasa manzi imeshaweja kuwa ni nyingine tofauti kinyume na matarajio yake vile vile. Ala. Rieta 6:15 na already walikuwa wamepatiwa mpaka saa 1 kabla mtoi pale amadwe. Vipi mambo? Niki ndina gacinga kamwe kanene muno, leta mtoto, lakini kumbe una habari vipi? Mtoto iliweja kusemekana maskini hayuko. Ati
No, I said, bring me my things.
You lied?
And you stole.
Where's my son? Where's Mika?
He's with Kane.
Rieti mtoto ako na Ken. Ken ulimuibia. Kawaida zile deal zenye mlioja kufanya na Ken, wewe mwenyewe ndio ulioja kufanya baya. Na ikabidi already kumbe sasa hivi sababu nilioja kujua venye mambo yalivyo.
You let him go.
Yes, hapa hivi tungeja kubishana. Ken already kumbe this time nikaja kumpatia mtoto sababu nilioja kujua vizuri sasa hapa haitaweza kubaki kuwa story nyingine. Na huyo mtoto already kweli ni mtoto wangu. Mami alioja kumuonyesha ndio. Na ndio sikuwaga nataka mtoto aweje kuelewa pale basi wewe ni babake, sababu already kweli wewe ulikuwa umejihusisha pale na kazi ya wizi. Na ndio ilibidi pale basi nimekutorokea, sababu ni kwamba kumbe already kweli niliweja kujua wewe mwenyewe. Yes, utaweja kuhatarisha maisha ya huyu mtoi.
Yeah. And I took the money and your guns.
Riet, nikachukua pesa zako na nikaja kuchukua mabuduki zako, ibidi pale basi kumbe sasa hivi ni hepe.
Yes.
Ehe, nikutoroke na nitutoroke pale basi na mtoto, ili hali mimi mwenyewe pale basi niweje kumlinda na kumwekea maisha mengine mazuri. Neguo ĩ rĩu ũrĩa gũkĩhana nĩ atĩrĩrĩ, wewe mwenyewe ndio mwenye kumbe sasa hivi kuja kumchukua mtoto moja kwa moja, utakuja kunionyesha pale na penye Ken yuko.
Then help me get our son back.
Right, help me get our son back. Itabidi sasa umeniokolea twende tukamchukulie mtoi wetu sasa. Na moja kwa moja ilibidi already kumbe this time pale basi kweli korabo ni moja hapa. Wa make sure ni kwamba kumbe already pale wamemwendea mtoto. Right. Hapa ndo mwanzo mwanzo tuta ama mwisho mwisho ukilipenda.
For all.
Vipi mambo mudo wakwa? Eh? Nakwambia sasa ni mimi na wewe.
Thank you.
Let's do this.
Let's do this. Tufanye hii kazi. Right. Najua ni kwamba Kiki anajua hana pesa. Pesa already alipatia David makosa. Na wamekuja hapa kumbe sasa wakiwa ni kama wako na kila kitu. Cheki. Kajagiri ndiye huyu pale kumbe sasa eti anacheza chess. Ah, manzi. The queen and yani the king and queen wamefika.
The fucking king and queen of the prom back together again. Look at that.
Aha.
Well, I guess I know what side you've chosen then, right?
Where's my son?
Where is my son? Mtoto pesa. Yes, imagine mtoto na pesa. Kumbe katoika kaja kuonyesha ndo pali penye kako. Imagine pale basi kumbe kamefungililiwa kama kadogi. Ati wacha hizo. Kafungulie. Yes, najua vizuri hakuna pali penye wanaweza enda. Pesa lazima watapatiana. Kidogo already kumbe kwa sasa ikaja kubidi ni aje, wacha fujo.
Thank you.
Hapa ile plani yenye tuko nayo ni moja kababe.
I
Right. Mimi already kumbe kama niko naja na do yangu na tutabishana, tunaelewana. Kwa hivyo ni moja kunipatililia pesa yangu kisha na maana nyinyi wenyewe pale moja kwenda kujipangia kwingine.
Get the
Aha. Kiki anaendea pesa na wewe ulete mtoto. Ehe.
Mimi nitapatiana mtoto nikiweja kuona hiyo bagi iko na sitaki ufala. Sawa, umagara. We nendea bag. Alafu kumbe sasa tuje kuacha we ni aje moho kuna niangalia ba Kenya mbegua kwĩrĩria niĩ kabogoro. Hani ndĩrona hagĩitĩka mbara. Hapa ninaona manze kumbe sasa kukimwagika nini damu ya vita. Yes. Kidogo jua ni kwamba kumbe hata Ken hakuaga na habari ya kwamba already pale basi Vladik ndiye alikuwaga kumbe babake huyu mtoi.
Good score on that.
Good score on that.
Club that kid.
Hapo uliweza. Kwa sababu mamake na yeye mtoto ni mto, yani ni mama chui. Yani ni chui toto kidogo. Mami ndiye huyu bagiko siku yani liko hapa za pela pesa. Lakini kumbe already hizi do. Ero hapa basi kumbe sasa ni zile do fake. Hapa manzi kumbe nakuambia ni zile pesa hakuna. Na majangili na wao lazima hapa waweje kupata kubagaishwa wapatiane mtoto. Kajangili naye manzi anadai ni aje? Kwani hiyo bagi iko mliendea wapi? Mliendea Kinogi, acheni za ovyo. Nataka hizo do zangu haraka haraka. Huyu mamako wapi? Kumbe kiki alikamu. Alright. Bagi liko hapa. Kisha na maana sasa mamina aweje kulipatiana. Cheki mambo. Aha. We kamande sabu ndiye unanga macho poa. Shika. Kamande kupatiwa pesa pale basi kumbe ni aje kuzicheki juu. Kawaida ni pesa. Ziko poa boss manzi, na kwanza zina uzito zinakaa mita 5. Leta kwanza ndio niangalie kama ni pesa ama ni bonoko kidogo. Kumbe this time ikasemekana mtoto na achiliwe. Cheki toi maskini pale basi kumbe aliachiliwa. Kabla mdosi pale basi ni aweje kuangalia bagiko, ndio juu ni pesa, lakini kumbe sasa ni aweje kuzikaunti ndani. Ah, ziko empty, karatasi tupu. Neke nekulia hapo sasa. Kike naye alikuwa amejitayarisha Morio vile vile. Leo ni ile siku Mohok kabogoro huku kumedhoka tu kigafura laita katoi hapa nikaja kujipa shughuli maskini pale basi kumbe una habari Ken na bogi lake. Leo ni ile siku mwanyina hapa kuna cha kuwasamea wajiga rieta tizama sansana ona ndio inywe. Kweli kweli mtajua hamjui leo ni ile siku. Wacha vipi mambo upande wa pili pale basi Vladik na ndiye huyu mdogo mdogo rede kumbe tetivi mambo namna gani aliona toi pale na penye yuko Mohawk na ndiye huyu ni barabara ukagutagatage nguhutahutie baba kamu kusugua sugue walala brother brother hapa nakwambia kweli kimeumana kumechacha maskini pale basi kumbe ile bayare niki ndutige manua kugweta guo kugweta brother brother ni ukuigua thogora uria uroka. Alo. Ehe, kumbe kamujiga nakwambia simu chache lakini makushoto kulia hapa lazima pale basi kumbe kawekerewe inako ni kabogoro si mchezo kanatafuta bunduki kalichukua, lakini kumbe mambo namna gani Morio mpo kitu ni mng'ang'ano ulala. Ehe, totoni ajikate hapa aliweja kuona mambo si mazuri kisha niki kai ni Kinuthia limo we Kinuthia patwa rithe tawe kunywa maji fala mang'ao. Lakini vile vile katika harakati ya yale mambo mwanaume vile vile alikuwaga pale basi ameshaweza kupatwa risasi ya matubo pia. Ala kujisorora alishangaa kwani kopa nayo ikaingililia wapi? Hii nakwambia pale kumbe sasa ni story ingine mambo bara. Haisuru liwe liwaro lo maskini already kumbe tatapa manze pale basi mambo ni mbaya. Riet mami na hapa already kumbe tata nigedhana wakati anajitayarisha wacha already kumbe Keni na yeye hapa amenyonya kopa vilivyo. Wagwang ni kwamba kumbe sasa hivi walikuja wote wawili nekireu. Iko vipi? Tumudozi nditu tutuote tuwili. Manze mambo yamekuwa ni mengine mabaya. Wewe wanapepetana tu. Nyongerera ngakuongerera kari gani? Wa Kiki akashangaa, lakini baadaye pale basi alimuona mwanawe. Kajua vizuri already hapa kumbe mambo ni tofauti. Keni already kajagiri aliweza kumulika mwenzetu vilivyo. Ruga namna gani kaja kumuonyesha toto enda kwa mamako.
Your mama.
Go to your mama. Kwenda ukanyonye. Kisha na maana wachana na mimi already kumbe this time pale basi tuje kudiru hapa. Toto already kumbe bahati ya Maura na akosa yani ako salama salimini. Vipi mambo already kumbe ni aje?
You and
Bujikateni nyinyi. Wetu tulite kwaja tumenaine.
Go get out of here.
Right, get out of here.
Get out of here. Take care of him.
Riete, chukua mtoto. Kisha na maana wachana na mimi. Walalo walalo walalo. Uria wa uria.
Buddy.
Bagai bagai. Itho gutura unjirite.
Play it out.
Yeah? Leo nakwambia hii bifu inaishia hapa.
Eh? Si kesho, leo leo. Leo hii leo hii.
Time for some though, huh?
Hapa hapa.
If it's just a poor man's funeral.
Wayakai. Wajinga walipepetana. Oh oh. Wakauana. Mami, haisuru. Hiyo ni faida kwake. Nyinyi wote wawili zile pesa zote mlikuwaga nazo nitasifuliza. Nihakikishe ni kwamba kumbe sasa nimeenda nikiwa sonko. Na si mchezo. Mara hiyo hiyo already kumbe ngware keshoe. Kabidi already kwa sasa hivi already pale basi mami aliweja kuelewa vizuri. Hapa sasa manze chenye kimebakia ni kuja ku make sure ni kwamba already pale basi na ametengeneza maisha yake sasa hivi. Cheki mambo. Alright, basi kule ndani ndani aliingia na digara black. Kisha na maana Kasimu pale basi kumbe sasa hivi na kana koroga. Elewa pale ni Devi.
Money's been deposited.
The money has been deposited. Venye kumbe sasa tulioja kuahidia na cheki. Venye kumbe sasa aliweja kupatiwa ile namba, yani ile noti. Jua ni kwamba kumbe hiyo noti ilikuwaga ni nini? Already pale basi kweli imeandikwa account. Alright. Wewe tutachekiana ukitulia. Mamina yakaweja kuelewa exactly. Kama baya baya le. Si baadaye. Wazi wazi mtu wangu pale basi na tumeaminiana. Wazi. Toi, uko na uhakika ni aje? Sasa tunaenda kukula vizuri. Wajinga wameuana wakatuachia mbali. Rrrr, akachomoka pale basi mzima mzima akiwa na ka white.
In this business, there is no room for mistakes.
Yes, in this business there is no room for mistake. Kujaribu pale basi kumbe kuja kukosea kidogo already pale basi na kuaga ni mauano dadi. Lakini sawa sawa, kumbe sasa hivi una habari ni aje kwa Kelona wakiwa na Toi safi safi, maisha maskini pale basi kumbe sasa nakuja kuchomoka kuja kwenda kuanzisha pahali penginepo. Walana nami nikuja kuonyesha ni acceleration, ndugu mpenzi mtazamaji, asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.